Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Tangu mwishoni mwa mwezi Oktoba, msanii Davido kufiwa na mtoto wake Ifeanyi, mtoto wake wa kiume alimpata pamoja na mke wake kwa sasa Chioma, amekuwa mtu mkimya sana, hasa kwa kuzungumziwa upande wa muziki, na kuna baadhi ya matamasha ambayo aliyahairisha kabisa kuyafanya kwa mwaka huu na mengine kwa schedule ya kuwa yangefanyika mwaka unaofuata, ni mwaka 2023. Msanii huyo kwa mwaka huu 2022 kuelekea kufanyika kwa mashindano ya kombe la dunia ambayo kwa sasa yanafanyika kwa Qatar, ilitoka official song. Hii ni FIFA World Cup Anthem, yani wimbo maalum kwa ajili ya mashindano haya, huku msanii Davido akiwa ni msanii pekee kutokea Afrika kushiriki kwenye hiyo ngoma ambayo inaitwa Aya Aya, akiwa na wasanii wengine kama Trinidad kutokea Cardona pamoja na mrembo kutokea Qatar aitwaye Aisha. Sasa taarifa za sasa ambazo zimethibitishwa na mfanyabiashara mkubwa kutokea Hong Kong aitwaye Stephen Hang, huyu pia ni rafiki mkubwa wa msanii Davido, amethibitisha kuwa msanii Davido tarehe 18 mwezi huu ataperform kwenye fainali za mashindano haya ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2022 huko Qatar, akihusika na wasanii mbalimbali ambao ameshirikiana nao kwenye single ya Haya Aya ambayo ni official song kwenye FIFA World Cup kwa mwaka huu ambao ni Aisha pamoja na Trinidad. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa bilionea huyo Stephen Hang aliandika hivi via Insta story: nina furaha kubwa sana kuwa msanii Davido amethibitishwa kuwa atatumbuiza kwenye fainali za kombe la dunia huko Qatar. So hii imekuwa ni habari positive na litakuwa ni tamasha la kwanza kwa msanii Davido kuhusu tangu kuondokewa na mtoto wake, lakini pia ni tamasha la kwanza ambalo linamhusisha msanii kutokea Afrika kushiriki kwenye mashindano haya ya kombe la dunia, kwani wasanii ambao walipata nafasi watu kama kina Patoranking pamoja na Kizz Daniel hawa waliperform kwenye FIFA Fan Festival, yani sehemu ambayo huko Qatar watu ambao wamejumuika kwa pamoja kutazama games kwenye maeneo maalum ndio walipata nafasi hiyo kwa kushiriki, yani kwa kutumbuiza. Lakini Davido atatumbuiza kwenye fainali kwenye uwanja ambao utakuwa selected tarehe 18 mwezi huu. Hii hapa ni SNS Management.